Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo leo vimetrend sana huko mitandaoni ni kuhusiana na show ambayo ameifanya Harmonize Konde Boy katika uwanja wa kule Zanzibar Kizimkazi. Hili lilikuwa ni tamasha la Kizimkazi Festival ambapo Harmonize bwana alipata nafasi ya kutumbuiza akiwa pamoja na wasanii wengine wengi, lakini mapema kabisa mchana Harmonize alipanda, na hiyo ilikuwa ni mnamo tarehe 25, yani siku ya jana tu huko Kizimkazi. Bwana, kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Harmonize amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wamemfurahisha sana Mheshimiwa Rais, kutokana na kwamba tuliona kwamba Mheshimiwa Rais alishindwa kujizuia, ikabidi acheke kutokana na performance ambayo alikuwa akiifanya Harmonize. Harmonize bwana, kuna nyimbo nyingi sana ameperform za kumsifia mheshimiwa. Tunafahamu kabisa hata mwaka huu hapa 2024 ni kwamba Harmonize amefanya mambo mengi sana mazito, ikiwemo kuzindua album ambayo alidedicate moja kwa moja kwenda kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ambapo ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo ni very special, hatujawahi kuviona kwa msanii wa kizazi kipya Bongo Flava akifanya kitu ambacho amekifanya Harmonize Konde Boy. Lakini ukiachana na hilo, pia tunakumbuka uzinduzi wa album ya Harmonize ambayo inaitwa MS The Album. Ni kwamba ni album ambayo imevunja rekodi. Yani imevunja rekodi kihistoria kwa sababu haijawahi kuonekana album nyingine yeyote ile ya msanii wa Bongo Flava ambayo uzinduzi wake ukahudhuriwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hicho ndo kitu ambacho tulikishuhudia mnamo tarehe, ilikuwa tarehe 17 kama sikosei, ilikuwa tarehe 25 mwezi wa 5. Ilikuwa tarehe 25 mwezi wa 5 ambapo Harmonize alifanya tukio hilo la uzinduzi wa albamu hiyo, ambapo mgeni rasmi katika uzinduzi huo alikuwa ni Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. So tunaelewa kabisa kwamba Harmonize ana nyimbo nyingi sana, hususan akipata nafasi au akipata fursa ya kwenda kuperform mbele ya Mheshimiwa Rais, tunajua kabisa kwamba Harmonize ana nyimbo nyingi mno ambazo anaweza akaziimba mbele ya Mheshimiwa Rais. Lakini nyimbo pendwa kabisa ya mheshimiwa, huwezi amini, ni kwamba inaonekana kwamba Mheshimiwa Rais bwana anapenda sana nyimbo ya Manga Kiwe Remix ambayo ameitoa Harmonize miaka kama 4 hivi iliyopita, ambapo hii bwana ni nyimbo ambayo Harmonize alishirikiana na vijana kutoka South Africa, ambapo katika kitu ambacho kinachomvutia zaidi Mheshimiwa Rais ni ile dancing style, dance style ambayo watu wengi sana walikuwa wanatamani kuona kwamba Harmonize akibadilisha, lakini kwa ile nyimbo kiukweli ile dance style ni kwamba vimematch na ni moja kati ya vivutio vikubwa sana katika kila show ambayo anaifanya Harmonize, huaga inawafurahisha watu wengi sana. So Manga Kiwe Remix dancing yake ile ambayo huaga anacheza then anajitupa chini ndo kitu ambacho huaga anakifanya mara kwa mara, na pia tumemshuhudia kumuona Mheshimiwa Rais kule Zanzibar akicheka sana, hususan pale Harmonize alivyokuwa akiperform na kujitupa chini. So hicho ndo kitu ambacho tulikishuhudia siku ya jana, na ni moja kati ya habari ambazo zimemake headline huko mitandaoni ni kwamba show ya Harmonize Kizimkazi ya mvunja mbavu Rais Samia. Lakini pia kuna page nyingine hapa imeripoti pia wakaandika kwamba mpaka Rais Samia imebidi acheke. Umeona bwana, kuhusiana na show ya Harmonize ambayo aliifanya pale Kizimkazi mnamo tarehe 25 mwezi huu mwaka huu 2024, ambapo Harmonize alicheza, alijidondosha chini mara tatu. Mara ya kwanza alijidondosha kivulini, then akaamua asogee mbele kabisa ya jukwaa and then akajitupa tena chini kipindi ambapo ana perform. Yeah, so ni moja kati ya vitu ambavyo kiukweli vimewafurahisha watu wengi sana na watu wengi sana walicheka, hususan pale baada ya Harmonize alivyokuwa akidondosha zile style and then baadaye akajitupa chini. Bwana, ni kitu ambacho kiliwavutia watu wengi sana ambao walijitokeza. Yeah, so katika peji mbalimbali ambazo tumepitia leo tumekutana na maoni, maelezo na comments ambazo watu mbalimbali wamezitoa kuhusiana na show hiyo ambayo ameifanya Harmonize Konde Boy. Kwa mfano, kuna page ambayo ameandika kwamba bwana, miongoni mwa burudani zilizo changamsha tamasha la Kizimkazi Festival mwaka huu 2024 katika siku ya mwisho ya Agasti 25 mwaka huu ni pamoja na show kali kutoka kwa star wa Bongo Flava Harmonize ambaye mbwembwe zake za kucheza na kujirusha chini Na madensa wake zimemvunja mbavu Rais Samia Suluhu Hassan na watazamaji wengine katika tamasha hilo. Lakini kuna peji nyingine hapa amesema bwana dahe bwana, bila kuanguka show haijakamilika ya Harmonize. Kuna mtu mwingine ameposti na kuandika hiyo caption. Kwa hiyo in short ni kwamba Harmonize bwana katika show zake anajua kabisa kwamba watu wanapenda nini, na hususan akiwa na perform mbele ya Mheshimiwa Rais lazima ahakikishe kwamba Mheshimiwa Rais anakuwa na tabasamu, hususan baada ya kucheza ngoma yake ya Manga Kiwe Remix. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, na kuna watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na show ambayo imemvunja mbavu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan pale Kizimkazi, katika Kizimkazi Festival 2024 baada ya Harmonize kuperform. Kwa mfano hapa kuna mtu anaitwa Riyama Ali amekuja, huyu Riyama Ali sio yule mwigizaji, huyu ni Riyama mwingine, amekuja amecomment amesema kwamba kiukweli bwana Konde show hii Konde Boy ameua. Kwa mtu mwingine amesema bwana, hili tamasha ni kampeni au ni aje? Mimi sijaelewa, naombeni mnifafanulie. Kwa mtu anasema bwana, hawa ndio wasanii wetu tunaowategemea wachukue Grammy. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana Konde anajua sana. Kuna mtu hapa amekuja amecomment ameandika kwamba amesema kwamba bwana hii kweli kali ya mwaka. Kwa mtu anasema kwamba bwana hii style bwana sijui kama atakuja kuiacha huyu jamaa. Umeona bwana, kuna watu wengi sana walikuwa wanatamani, kuna watu walikuwa wana comment tokea zamani, kwa sababu hii ndio maana nimekuambia kabisa kwamba hii ngoma bwana imetoka kama sio miaka minne mitatu iliyopita, na kiukweli ni nyimbo ambayo haijawahi kuchuja kwa upande wa Harmonize, hususan akiwa stejini katika ngoma ambazo ataperform ngoma zote, lakini hii Manga Kiwe lazima aiperform. Umeona bwana, eh? Yani Harmonize ataperform nyimbo nyingine zote, lakini Manga Kiwe lazima aperform kwa sababu anajua kabisa kwamba ni kitu ambacho watu wengi sana wanakipenda kumuona akiwa na dance style za ngoma hiyo na vitu vingine kama hivyo. Kwa kuna watu walikuwa wanatamani wamuone Harmonize akiacha kuperform hii ngoma, lakini sidhani kama hilo swala linaweza likatokea anytime soon. Yani hii ngoma ataendelea kuperform on a daily basis. Umeona bwana, yani kila show nadhani tutaendelea kumuona Konde akiwa na perform ngoma hiyo ya Manga Kiwe. Lakini kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba kwani hili ni tamasha la nini ndugu zangu, naombeni mnieleweshe. Kuna mtu mwingine amekuja tena kuuliza hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana Harmonize akijidondoshaga hivi huwa haumii kweli? Kuna mtu ameuliza hivyo pia. Kuna mtu bwana huyu Konde bwana kweli ni kijana wa kuchapa kazi sana, anaitwa Oswadi Stallion ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amekuja amesema kwamba bwana hii ngoma nadhani hata wasauzi wenyewe wanajuta kumshirikisha huyu jamaa, maana anaitumia ipasavyo. Kwa mtu amesema bwana hapo kweli bombo klate ndio imeonekana sasa. Kwa mtu amesema kwamba bwana uko safi kaka, endelea kufanya kazi. Kwa mtu amesema dai bwana mbavu zangu nimecheka sana leo. Kwa mtu amesema kwamba tunaona jamaa kweli anatamba mbele ya mama Kizimkazi. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na hizo ndo comment ambazo tumekutana nazo. Na wewe pia ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.